Mganga,
Ah. Naam.
tumerudi tena kwako, tuna shida,
Ndio. Ndio.
tunaomba utusaidie rafiki yangu.
Ah. Kijana.
Na mganga.
Na umekuja?
Nimekuja mganga, nimekuja.
Nacheka sana. Huwezi kuelewa. Naam, karibuni.
Mganga bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Nimekuja mganga hapa bwana, nadhani shemeji yako unamjua.
Namfahamu.
Ya bwana, mke wangu mimi ni mwanamke pekee ambaye nilibahatika kuwa naye na ni mwanamke pekee ambaye nampenda sana, hajawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Lakini mke wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ah.
Yaani sijaelewa mpaka dakika hii yuko wapi. Nimeshamtafuta sana kaskazini, kusini, magharibi, kote sijafanikiwa kumpata. Na ndio maana nilipoomba ushauri kwa ndugu yangu, ndugu yangu akaniambia basi mimi na mtaalamu wangu, ngoja nikupeleke.
Ndio.
Ndio tumefika hapa. Ya kustaajabisha na kutana na wewe.
Kijana, ongea. Ongea.
Kwa nakuomba mganga unisaidie ili tuweze kumpata shemeji yako, ili tuweze kumpata mke wangu, tumrudishe tena nyumbani.
Ah. Shida yako kijana kwangu ni ndogo sana.
Tawile mganga.
Tena ndogo, ndogo sana, haijafika hata asilimia ya ngapi.
Tawile mganga.
Kwangu ni ndogo. Inavyoonekana mkeo yupo.
Yupo wapi sasa?
Huwezi kujua, ndio maana ukaja hapa. Sawa? Ndio maana wapi ukaja? Hapa. Mkeo yupo. Na nina uwezo wa kukusaidia. Mkubwa tu ukampata mkeo. Ila kuna sharti moja. Nisikize kwa makini. Nataka uniletee shilingi 100,000 taslim.
Kwa 100,000 mganga.
Ndio. Fanya bidii.
Basi sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Mimi naomba utupe muda tu mchache tutoke tukachakalike. I mean mpaka kufika baadaye. Mwenyezi Mungu akijalia heri zake basi mapema sana tutaileta.
Mkeo utampata kupitia mimi. Ndio maana ukaja hapa.
Nitashukuru sana mganga. Nitashukuru sana mganga.
Ndio maana mwenzio hakuleta, sababu mwenyewe ananifahamu vizuri sana.
Mganga, tunaomba tusaidie.
Ndio. Kijana, unanifahamu jinsi nilivyo, ndio maana ukamleta kwangu mimi. Sawa. Shida yake itaisha. Atimize kitu nilichomwambia, shida yako ifanye itakwisha kupitia mimi mwenyewe hapo.
Tawile mganga, tawile.
Sawa? Mna chingine?
Hapana mganga.
Basi nenda mkaenda.
Rafiki yangu nimekuona. Maana hizi siku mbili tatu nimekuwa mpweke sana.
Tatizo nini?
Da, ina maana hujui kwamba kakaangu kafariki?
Hapana, sijui chochote.
Ndio hivyo sasa, kakaangu kafariki. Lakini kifo cha kakaangu ni cha miujiza miujiza tu, yani inaonekana kakaangu kafariki kishirikina, lakini kuna vitu ambavyo wifi yangu kafanya, kaenda kwa mganga, kaambiwa kwamba kakaangu ana uwezekano wa kurudi. Na kuna hela ambayo aliambiwa apeleke, sasa hivi kashakamilisha. Kwa hiyo anatakiwa apeleke kakaangu arudi. Hivi nikuulize rafiki yangu, wewe unaamini mambo hayo?
Sikia kwambia rafiki yangu. Ili kuhusu mambo ya waganga kusema kwamba mtu akifa anamrudisha haiwezekani. Kwa sababu mtu akifa amekufa, hawezi kurudi tena. Ila kama wifi yako yeye anaamini kwamba ameenda kwa mganga atamsaidia atarudi, ni jambo jema, ila Siamini hicho kitu, ni kama mnamkufuru Mungu hivi.
Sasa fanyaje? Inabidi iwe hivyo kwa sababu mimi kakangu nampenda sana na nitashukuru sana wifi yangu kama atafanya hivyo na kweli kakangu akarudi. Sitomuogopa wala nini kwa sababu mimi nampenda sana kakaangu. Kwa hiyo inabidi iwe hivyo tu. Inabidi tuamini.
Ila mimi siamini mambo ya kiganga. Mambo ya ushirikina siamini kabisa.
Anaweka njia panda sana lakini it's okay. Mimi nampenda sana kakaangu.
Ila sio mbaya, tumuombe Mungu, labda anaweza akarudi.
Yaani kama wifi kaamua kufanya hivyo na kweli huyo mganga anamwamini. Ase, nitamshukuru sana wifi yangu kwa kupambania kakangu. Yaani mimi natamani arudi hata leo. Siwezi kumuogopa mimi. Nampenda sana kakaangu. Kabisa muogope wala.
Ah, we. He. Hicho kitu hakiwezi kutokea. Kwa hiyo ndugu yangu siku hizi umejifunza utapeli.
Tapeli upi mzee?
Ah, we. Yule sio Omari yule. Wewe unaniambia mganga Omari tangu lini mganga? Tunafutaga naye wote ganja kule kijiweni, tunapiga story, tunashare mademu. Leo vipi kwa mganga?
Ah, ya kijiweni, yaache kijiweni. Ila ninavyomjua yule jamaa ni mtaalamu mzuri sana.
Blaza, mimi pesa yangu naipatia uchungu sana. Ungejua njia ambazo natumia mpaka kupata pesa, yani ungenionea hata huruma. Pesa yangu mimi siwezi kuweka rehani kiasi hicho. Kwa Omari, Omari. Ah, wewe.
Sikiliza. Hiyo laki unaotumia hiyo. Hakishindwa jamaa kazi nakurudishia.
Ah.
Nidai mimi.
We 30,000 yangu mpaka leo hujanipa. Afu leo hii tena nikachukua jiwe langu nikatupe pale kwa Omari.
Achana 30 hiyo. Hili ndo la msingi. Mimi nakurudishia 100 yako hiyo.
Rubaba rubaba rubaba.
Hiyo 100 narudisha.
Rubaba rubaba. Usiniponze.
Niamini kwa hili.
Sawa. Acha niekeleani mimi. Tuone. Kama kweli nitakuongeza 50. Kama kweli tukifanikiwa nitakuongeza 50.
Utaongeza.
Eh.
Haina shida.
Deal done.
Unaniogopa?
Kamila
Ndo mimi. Umeshtuka kuniona?
sana.
Nilikwambia nitakumaliza.
Utanihabari kivipi?
Nilikwambia nataka uniache huru na maisha yangu.
Wewe Kamila, ujeuri ukakupa nani? Eti ujeuri nakuja kukujaribu wewe. Hebu jaribu nikuone. Jaribu sasa. Kama wewe kweli Kamila niliyokufundisha mwenyewe kazi. Hebu nijaribu.
Nitakumaliza kabisa.
Jaribu kunimaliza. Nakusubiria. Eti jaribu.
Nisaidie. Nisaidie kaka, nateseka huku. Nisaidie kaka. Nisaidie, nateseka, nisaidie.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Nisaidie kaka, nisaidie.
Kaa.
Nateseka huku sio kuzuri kaka.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Tulia, tulia. Nimekuja kwa ajili yako. Tulia. Nimekuja kwa ajili yako. Tulia. Tulia. Ah.
Umefuata nini kwenye kilinge changu? Nakuuliza. Hivi hujui kama yuko katika himaya yangu? Huyu ni wa kwangu.
Najua. Najua.
Sasa tatizo nini?
Najua.
Unataka nini kwangu wewe mgeni? Eh? Unakuja kuniingilia katika kilinge changu bila taarifa yoyote.
Nachokitaka mimi ni kikubwa mno.
Eh? Kipi?
Nachokitaka mimi nakijua.
Sikijui, ndio maana nakuuliza.
Yeah.
Siwezi nikatulia. Situlii. Situlii.
Nasema tulia.
Kwa nini unanivunjia heshima?
Kama sijakuzuru tulia.
Kwa nini unanivunjia heshima?
Kama sijakuzuru tulia. Ninachotaka mimi ni kikubwa sana.
Eh? Kipi?
Hutakiweza.
Ah, wapi? Ongea.
Nilichokifuata hapa ni hiki hapa hiki.
Eh? Huyu yuko katika himaya yangu, umemfuataje huyu? Huyu ni wangu. Huyu ni wangu, mwache bwana huyu.
Tulia mama.
Unataka nini sasa?
Tulia mama. Usiwe na munkari. Tulia mama. Nimekuja hapa kwa sababu ya kijana.
Huyu kijana nimekusha kwambia toka muda mrefu, kwani unanitafuta nini wewe mganga wewe unanitafuta nini jamani? Eh?
Tangu niingie katika mji huu nasikia kuna vitu si vizuri katika mtaa.
Eh?
Sasa nimekuja mwenyewe. Nimekuja mwenyewe kutuliza vurugu katika mtaa.
Kwani wewe shida yako nini? Hebu niambie shida yako nini? Ninajua, lakini niambie shida yako ni nini?
Sikiliza. Sikiliza mama. Sikiliza mama. Shida yangu nataka mimi, wewe huwezi kuitoa.
Kwa nini siwezi? Kwani wewe ulivyokuja hujasikia mtao kama mimi ni nani? Eh?
Najua.
Niambie sasa.
Ndio maana nimekuja hapa. Nimeingia bila wasiwasi sababu najiamini. Hamna kitu cha kunizuia hapa.
Wewe sema. Sema mimi, sema unachokitaka, mimi niko tayari.
Mama.
Kwa vyovyote vile, ili mradi niachie tu.
Sikiliza mama, sikiliza mama. Nasema hivi.
Mm.
Nataka milioni 15 cash.
Oh, mbona ndogo sana hiyo kwangu?
Ndio nitamwacha huyu.
Hiyo. Mimi nilijua labda utaka milioni 100, kumbe 15 cha mtoto tu hiyo.
Taslim.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo nikakupa hizo 15 utamwachia?
Nakuachia.
Niachie mtu wangu. Nifanye kazi yangu. Sasa tukubaliane. Umeelewa?
Ndio.
Tulia. Saa 3 ya usiku njoo uchukue mzigo wako.
Kamili.
Najiamini.
Na naomba utimize saa 3 kamili.
Nakupa.
Ikifika ya nusu nakuja kumbeba.
Ah, wacha wewe. Kweli mwana mkubwa, nina za ukweli. Wewe niachie mtu wangu.
Kwa sababu najitamba, sababu nina uwezo mkubwa ndio maana nimeingia hapa.
Niachie mtu wangu. Nimekuona.
Sawa?
Nimekuona.
Naondoka.
Nenda.
Sawa?
Nenda baba, nenda, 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 nenda.
Naenda.
Nenda nakwambia sitaki huyo. Nenda. Nenda nakwambia. Wewe. Wewe. Yaani ulikwenda kwa mganga kuja kuniumbua mimi wewe. Sasa hizi ndevu zako leo hizi tunazinyoa na moto. Umenielewa? Tunanyoa na moto. Vidole hivi leo kwa vijiko vyetu hivi. Hivi. Nitakula shoti kwa ajili yako wewe. Milioni 15 zangu leo nitakukomesha. Jioni leo saa 6 kamili leo tunakumaliza.
Tena tunawaletea londo tu.
Mganga, nimekuja kwako mganga. Tuko tayari kukupa chochote kile unachokitaka, ila tu tunaomba utuachie nyama yetu kama ilivyo.
Umetumwa? Kwanza umekuja wakati mbaya. Wewe unaonekana umetumwa wewe. Sobule. Na kwanza sina shida na pesa zenu. Na kama umetumwa, peleka ujumbe kwa wale kutuma. Kuwa hapa paingiliko ovyo ovyo. Sawa?
Mganga, sikiliza. Tunachokiomba uache hii nyama. Hilo tu. Sasa nimekuja mimi kama kijumbe, napeleka taarifa. Si unataka vita? Tutaonyeshana.
Subiri nikwambie. Uganga sikupewa kwa kuzuru watu. Nimepewa uganga huu katika mikoba nyumbani nisaidie watu. Sasa peleka taarifa kwa waliokutuma. Mwambie pale hapa ingiliki ovyo ovyo. Sawa? Haya, kwenda kwenda kwenda. Wataka kujaribu hapa? Hii ni sehemu nyingine, wataka sehemu nyingine na wasubiri kwa hamu hapa.